Sehemu ya 4, kama nakumbuka vizuri, tulisha pale ambapo Brighton alikuwa anajilaumu sana kwa kile ambacho alikuwa amefanya, lakini alikuwa anashindwa kujua anafanya kitu gani kwa sababu wote alikuwa anawapenda, Nancy pamoja na Dolly, na muda ule alikuwa na Dolly hotelini. Kilichoendelea niko nacho hapa katika sehemu hii ya 5 ya simulizi yetu nzuri inaitwa Nifute Machozi. Mtunzi anaitwa Ashura Puruto. Nambari zake ni 0718 841 575. Mimi naitwa Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix. Nambari zangu ni 0766 47 48 57. Brighton alichukua simu yake kusudi ajaribu kumpigia Nancy, lakini hakuwa hewani, kitendo kilichofanya azidi kujawa na mawazo. Muda wote Dolly alikuwa kitandani huku Brighton akiwa amekaa kwenye sofa. Dolly aliona ni namna gani Brighton alivyokuwa anakosa raha licha yeye kuwepo pale. Katika moyo wake alikuwa anahisi wivu na uchungu kweli kweli. Kuna wakati alikuwa anajihisi yuko sahihi kwa sababu alijua fika kwamba Nancy hakuwa na mapenzi ya kweli kwa Brighton na alikuwa amelazimishwa tu na mama yake. Na kuna wakati alikuwa anahisi kwamba alikuwa anaingilia mapenzi ya wawili hao pindi alipokuwa anamwangalia Brighton ambaye yeye hakuwa na furaha hata kidogo. Brai, aliita vile Dolly, lakini Brighton hakusikia. Alikuwa bado kwenye dimbwi zito sana la mawazo. Brighton, vipi? Ilibidi Dolly kuongeza sauti. Brighton alishtuka na kisha kukurupuka kutoka kwenye dimbwi zito la mawazo ambalo alikuwemo. Yes, yes, yes. Unawaza nini mpenzi jamani? Oh. Nisamehe sana Dolly. Nilipitiwa tu. Bado namwaza Nancy, si ndio? Swali hilo likamfanya Brighton ashikwe na kigugumizi kidogo. Brighton, ninazungumza na wewe. Ina maana kwamba mimi sina thamani kabisa kiasi hicho? Yaani uko na mimi hapa lakini bado namwaza Nancy. Kweli? Dolly, tafadhali sana naomba uwe na heshima. Nancy ni mchumba wangu mimi. Na ni ndugu yako kabisa. Amesahau. Najua Brighton. Lakini Nancy haku. Dolly alishindwa kumaliza kauli yake. Brighton alionyesha namna alivyokuwa anamthamini sana Nancy kuliko hata yeye. Alikuwa anahisi moyo wake unamuuma sana. Sasa ni kwa nini umenidanganya kama kweli unampenda Nancy? Why? Brighton alimtazama Dolly kwa huruma sana. Aliona kwamba alikuwa na haki ya kulalamika ikiwezekana hata kumpiga, kwa sababu hakuona kabisa sababu ya kumsaliti Nancy. Naomba nisamehe sana Dolly kwa kila kitu ambacho kimetokea kati yetu. Tafadhali sana na kuomba sana iwe siri yetu. Unamaanisha nini Brighton? Ina maana unataka uondoke ama? Aliuliza vile Dolly mara baada ya kuona Brighton akiwa anakusanya vitu vyake. Dolly, najua na shujaa kuokoa maisha yako. Nina furaha sana kuona uko mzima tena, lakini nakuomba utambue kitu kimoja. Kila jambo lililotokea baina yetu ni kumbukumbu tosha. Sitosahau. Brighton, chukua kadi ya benki itakusaidia. Mimi nitarudi. Brighton alizungumza vile kisha kutoka nje ya chumba kile haraka. Hakutaka kabisa kuendelea kuzungumza na Dolly kwa sababu nafsi ilikuwa inamuuma kweli kweli. Brighton akarejea nyumbani na kumwacha Dolly hotelini peke yake. Lengo hasa lilikuwa ni kumtafuta kwanza daktari ambaye alikuwa amemsaidia Dolly, ambaye alikuwa anasemekana kwamba alikuwa ametekwa. Alielekea moja kwa moja mpaka nyumbani kwa daktari huyo ambako kulikuwa kimya sana kama ambavyo alikuwa awali. Aliingia mpaka ndani kwa kunyata, na huku alikuwa anachungulia na kuangalia ndani kama kungekuwa na mtu, lakini hakuona mtu yoyote yule. Aliendelea tu kuangaza humo ndani huku akiwa anaangalia picha za familia hiyo ambazo walikuwa wamepiga pamoja. Walionekana ni familia iliyokuwa na furaha sana. Moyo wake ulimuuma sana Brighton, na alikuwa anaona kama familia ile ilikuwa imepatwa na matatizo makubwa sana mara baada ya kumsaidia Dolly. Akili yake iliendelea kutafakari na kujiuliza ni nani ambaye alikuwa amewateka. Mara ghafla, wakati anashangaa, iliingia gari aina ya rangi nyeusi. Alikimbia na kujificha kwenye moja kati ya chumba ambacho kilikuwa na dirisha lilimwezesha kutazama vizuri nje. Alikimbia na kujificha kwenye moja kati ya chumba ambacho kilikuwa na dirisha lililokuwa limemwezesha kutazama vizuri nje. Alishuka mtu mmoja akiwa ameshikilia bastola mkononi. Alipomtazama vizuri hakuamini kabisa kile ambacho alikuwa amekiona.
Aliziba mdomo wake kwa mshangao sana. Ilikuwa ni mmoja kati ya wafanyakazi wa madam. Hivi ni kweli kabisa ama naota? Ina maana kwamba hao ndio waliomteka daktari pamoja na familia yake? Alikuwa anawazia vile Brighton huko maswali mengi yakizidi kumjia kichwani mwake. Mara ghafla walishushwa watu wanne kwenye gari wakiwa wamefungwa vitambaa vyeusi usoni. Mikononi walikuwa wamefungwa kamba nyuma. Alikuwa ni daktari, mke wake pamoja na watoto wao wawili. Walishuka na vijana wengine wawili ambao walikuwa wamewashikilia huku wakiwapiga piga vifuti. Watoto walikuwa wanalia sana huku wakiwa wanaonekana kwamba walikuwa wamechoshwa na mateso waliokuwa wameyapata. Naomba muache wanangu tafadhali. Mnifanye mimi chochote kile ambacho mnataka. Maisha ya wanangu yana thamani sana, please. Alipigwa ngumi ya uso mama huyo kusudi akatishwe kuzungumza. Nafsi ikanisukuma nitoke nije niweze kuwazuia. Lakini kuna nafsi nyingine pia ikanitaka nitulie kusudi nifahamu kile ambacho kilikuwa kinaendelea. Nauliza kwa mara ya mwisho, Dolly yuko wapi? Hatufahamu. Tulimwacha tu humo ndani. Hajawahi kabisa kutoka nje. Alilalamika vile daktari. Unatongo pia, si ndio? Unatuona sisi watoto eh? Alipigwa kibao kingine ule daktari. Wewe mwana, tuondoke zetu hapa. Nahisi atakuwa ameshatoroka huyo. Achana nao hawa. Alizungumzia kijana mwingine kumtuliza yule ambaye alikuwa anawaadhibu kwa vipigo daktari pamoja na familia yake. Wanatuigizia hawa, wanajua. Unafahamu fika wapi Dolly alipo. Alafu usiniletee uboya hapa, umesikia? Sitaki masiara na kazi yangu mimi. Unafikiri tukirudi bila Dolly madam atatuelewa? Alifoka kijana huyu aliyekuwa anaonekana kuwa na roho ya kikatili kweli kweli. Mabishano yalianza na hatimaye watu walifikia mwafaka wa kumwacha huru daktari pamoja na familia yake. Waliondoka bila kuwafungwa vitambaa na kamba ambazo walikuwa wamefungwa mikononi. Mara baada ya Brighton kuhakikisha kabisa gari limetokomea, alitoka nje na kisha kutafuta namna ya kuwasaidia. Hakutaka kabisa wamuone sura yake. Kwa hivyo aliingia ndani na kisha kuchukua kisu. Alisogea mpaka mahali ambapo alikuwepo daktari ambaye alikuwa akifurukuta na kuomba msaada. Alikata kamba ambazo alikuwa amefungwa mkononi na kisha kutoka nje kabisa. Huu msaada niliowafanyia unawatosha kabisa. Najua wataweza kusaidia na kujifungua vitambaa usoni. Alizungumza vile Brighton huku akiwa analisogelea gari lake ambalo alikuwa amelipaki mbali kidogo na nyumba ya daktari huyo. Kumbe nilichokuwa nakihisi ni kweli. Madam sio mtu mzuri kabisa. Nisipokuwa makini anaweza hata kummaliza Dolly. Natakiwa nikae mbali na Dolly kivyovyote vile. Aliwaza vile huku akiwa anavuta mafuta kwenye gari yake na kuanza safari ya kuelekea nyumbani kwake na Nancy ambaye jana yake walikuwa wamekwazana mpaka kufikia hatua ya kukatiana simu. Alifika nyumbani kwake na Nancy. Alipokelewa na mfanyakazi ambaye kwake alikuwa ni mpya. Alikuwa anaamini kwamba huyu alikuwa amekuja kuziba pengo la Dolly mara baada ya kugeuzwa mfanyakazi wa ndani kwa miaka mingi. Aliangazia pale nyumbani na kuona kwamba palikuwa kimya sana. Madam yupo? Hapana. Ametoka. Nancy je, yupo? Ndio. Lakini amesema kwamba nisimsumbue kabisa. Hata akija mgeni basi nisimuamshe. Brighton akamtazama yule msichana na kisha kuachia tabasamu pana bila kuzungumza jambo lolote lile. Alipandisha ngazi taratibu mpaka mahali ambapo kilikuwepo chumba cha Nancy. Kaka, tafadhali sana, na kwamba usiingie humo ndani. Kazi yangu itakuwa matatani sana kama ukiingia. Alilalamika vile huyo msichana. Brighton hakutaka kabisa hata kumtazama. Alifungua chumba cha Nancy na kuingia na kisha akafunga mlango. Mara baada ya kuingia akamkuta Nancy akiwa anachana nywele zake kama vile mtu aliyekuwa anajiandaa kutoka. Kulikoni? Alizungumza vile Nancy mara baada ya Brighton kutaka kumbusu shavuni. Nimekumisi mpenzi wangu. Brighton alimkumbatia Nancy kwa nyuma, lakini Nancy akaondoa mikono ya Brighton kwa hasira kweli kweli. Baby, najua jana nilikuudhi sana ndio. I'm sorry. Najua jana nilikuudhi sana ndio. Alibana pua kwa dharau sana Nancy huku akiwa anarudia maneno ambayo Brighton alikuwa amezungumza. Nancy, vipi, mbona uko hivyo? Nataka kujua kila kitu kinachoendelea kati yako wewe na Dolly.
Brighton alibaki akiwa anamtazama Nancy na kuhisi huenda alikuwa amefahamu kwamba alikuwa naye usiku wa jana. Mbona kimya? Brighton, unafikiri mimi sijui? Mama amenieleza kila kitu kuhusu wewe na Dolly. Amekueleza kitu gani? Ilibidi Brighton ajifanye kama hajui chochote, kwani alikuwa anahisi huenda anaweza kuharibu mambo. Jamani, niambia kwamba Dolly anakupenda. Ah. Sasa hilo tu ndio limekufanya uwe mkali kiasi hicho mpenzi jamani? Brighton. Hivi hilo ni swala la kufurahia, si ndio? My own sister ananisaliti. Yaani sitofumba macho kabisa. Nancy mpenzi, kumbuka kwamba sisi ni wachumba na tutafunga ndoa muda sio mrefu. Inakuwaje uniamini tena unapoteza uaminifu kabisa mpaka kwa dada yako? Brighton alikuwa anajaribu kujitetea huku akiwa anakumbushia walikotoka na vikwazo alivyopitia mpaka pale ambapo alikuwa amefikia. Alikuwa anaonyesha dhahiri kwamba alikuwa anazungumza ukweli mtupu, jambo ambalo halikuwa na ukweli ndani yake. Hayo yote alikuwa ni kuweza kunusuru mapenzi yake na kumwepusha Dolly na chuki kwa ndugu yake. Kilichoendelea, tukutane katika sehemu ijayo. Itakuwa ni sehemu ya 6 ndani ya simulizi yetu nzuri inaitwa Nifute Machozi. Mimi naitwa Felix Mwenda.